Tunazungumzia suala la taqwa, ndugu zangu Waislamu. Ma huwa taqwa walimadha taqwa? Nini taqwa na kwa nini taqwa? Taqwa maana yake ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya taqwa. Ndugu zangu Waislamu, mambo mawili yatazame vizuri. La kwanza ni Uislamu na la pili ni kuwa mu'min. Baada ya kuwa Muislamu unatakiwa kutafuta kitu kinachoitwa mu'min, kwa sababu mu'min 100% yeye ataenda peponi. Mtu anapokuwa anaitwa mu'min moja kwa moja anaenda peponi. Kwa maana hiyo kila mu'min ni muslim, lakini sio kila muslimu ni mu'min. Kila mu'min ni muslim na si kila muslimu ni nani? Ni mu'min. Kila mu'min ni muslim, kwa maana kwamba huwezi kuwa mu'min mpaka upitie katika daraja ya muslim. Ni sawa sana kusema kila mzee ni mtoto na si kila mtoto ni mzee. Kwa maana kwamba mzee alipitia wapi? Utotoni. Sio kama mnanifahamu vizuri jamani, au ni naongea mafumbo eh? Ndugu zangu Waislamu, neno taqwa ni neno utaliona jepesi sana, lakini lina uzito ndani yake. Kama ambavyo neno mu'min ni neno dogo sana, jepesi sana, lakini lina uzito ndani yake. Wapo wengine wanaweza akaishilia katika daraja ya muslim wala wasifiki katika daraja ya mu'min. Si mchezo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mu'min ni yule ambaye amepitia katika huo kuwa muslim. Na kwa nini aitwe mu'min? Na akiwa mu'min, hapa ndio anakuwa amevaa ile taji la taqwa. Taqwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, haki ya kumcha, wala tamutuna illa wa antum muslimun, wala msife hadi ya kuwa nyinyi mmekuwa mpaka uwe Waislamu kweli kweli. Kwa hiyo takwa ni jambo ambalo lazima kila mmoja alifahamu. Jiulize wewe mwenyewe, tathmini wewe mwenyewe, mimi na takwa, mimi namcha Mwenyezi Mungu? Yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hawezi akawa na swali Ijumaa mpaka Ijumaa. Yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hawezi akawa na swali Idi mpaka Idi. Yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na swali hadhara mpaka hadhara. Ndio ukiwaona watu kwa aina hiyo, aswali Idi mpaka Idi, Ijumaa mpaka Ijumaa, hadhara mpaka hadhara, yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wao kama wanaonesha watu kwamba na mimi nimo tu, lakini la yadhkuruna Allaha illa qalila, isipokuwa hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, kwa sababu ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Lakini mu'min na mtu ambaye ana takwa ni yule ambaye anajua swala ya asubuhi ameswali, swala ya dhuhuri ameswali, swala ya alasiri ameswali, swala ya magharibi ameswali, swala ya isha ameswali. Huyu ndiyo akijipinda katika mambo mengine anaingia kuwa naye ni mchaji Mungu. Lakini ufahamu ya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amesema, amelazimisha watu kuwa na takwa, watu wafanye takwa? Kwa sababu mbeleni kuna adhabu. Amejaribu pia kuiweka katika vitisho, mwanadamu atazame vizuri katika akili yake, kwamba anamwambia ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Lazima ittaqu, mcheni Mola wenu lazima. Kwa nini? Inna zalzalata saati shay'un adhimun, kwa sababu mtetemeko wa siku ya kiyama shay'un adhimun, ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku ambayo mtabahatika kuona mtetemeko wa siku ya kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma rada'at, atazaa kila mwenye mimba yake. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na tadhhalu kullu murdi'atin amma rada'at, atakimbia kila mama anayenyonyesha Anachokinyonyesha atakikimbia. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba mimba yake, hata kama iliingia jana. Watara nasa sukara, na utaona watu kana kwamba siku hiyo wamelewa. Wama hum bisukara, wala hawajapata kunywa pombe yoyote wala ulevi wowote. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu iko hivyo, ndio maana amekuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu anasema ittaqu rabbakum, cheni Mola wenu.